Mtazamaji, sasa tuelekee kule Kericho ambapo serikali inaendelea kukarabati uwanja wa Green huko Kericho kujiandaa kwa sherehe ya mwaka huu ya siku ya mashujaa. Kulingana na katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omolo, asilimia 85 ya ujenzi imekamilika na kufikia Oktoba 10 uwanja huo utakuwa tayari kwa maandalizi ya sherehe hiyo.
Wakati wa kukagua miradi mbalimbali ya miundo msingi katika uwanja wa Kericho Green, Omolo alisema asilimia kubwa ya kazi hiyo tayari imekamilika. Alisema kiwango kinachosalia cha asilimia 15 ya ujenzi huo kitakamilishwa kufikia Oktoba 10 na kwamba wanakandarasi husika wataukabidhi uwanja huo kwa serikali.
First, I want to appreciate the county government of Kericho. And earlier on in the morning, while we were doing an inspection, we were with the county governor, and they've been very supportive. And the honor for them to host this event is not something we take for granted as the national government, and we appreciate the hospitality of the people of Kericho. And also to appreciate the technical team that has put this together, together with all the other service providers.
Omolo alisema kwamba serikali imeorodhesha shughuli kadhaa zitakazoandaliwa kuanzia Oktoba 16 ambako itaonyesha kwa umma wahudumu wa afya katika uwanja wa Kapkatet miongoni mwa huduma nyingine. Msimamizi wa mradi huo James Mirugi alisema uwanja huo ukiboreshwa, eneo lililotengewa wageni mashuhuri lina uwezo wa kuwahudumia watu 3,000 huku uwanja mzima ukiwa na uwezo wa kushughulikia watu 10,000. Katibu Omolo aliwahimiza Wakenya kote nchini wajitokeze kwa wingi kuadhimisha sikukuu ya mashujaa. Na huku Wakenya wakijiandaa kuadhimisha sikukuu ya kitaifa ya mashujaa kote nchini Kenya, serikali inajitahidi vilivyo kuhakikisha kwamba uwanja wa michezo wa Kericho uko tayari kuwapokea zaidi ya Wakenya 10,000 watakaofika hapa kuadhimisha sikukuu hii muhimu. Kutoka kaunti ya Kericho, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.